Kwani hizi jina Moses zinalaana ama shida ni nini? Ona kwanza venye amekuja kama mwenye amenyeshewa, kama anakaa kama kwenye imenyeshewa na mvua.
Umekuja kunishautia saa hizi kwa hapo.
Sio kushautia, utakuja aje kunireceive unakaa kama mwenye umenyeshewa na mvua.
Saa hizi unatakuja kunishautia ni nini?
Wewe, mi sipendi kubebwa ujinga.
Nani amekubeba ujinga?
Sipendi kubebwa ujinga. Utaniambia mali ulipeleka vitu zangu wewe.
Bag ulitumana lini?
Nilipeleka, nilitumana one week ago. Ndo nimekuja leo.
Mimi mbona sina?
Hauna, unajua kwenye ulipeleka, si eti hauna.
Wewe umekuja na hawa watu wako ndio kuja unishautie mimi, si ndio?
We, watu wangu wa gani? Watu wangu wa gani?
Mimi nimemjulia wapi?
Watu wangu wa gani?
Usinafaa uchukue bag za bibi yako.
Nichukue bag, si amekuja na bag moja. Si mimi nilikuwa na expect na miaka 5 anakuja na bag moja.
Na zenye ulichukua zikuwa bag.
Gani?
Zenye ulichukua zikuwa bag.
Wewe uliniona mimi nimeletewa bag yote.
Sikia, sikia.
Mm?
Kukat maneno ikuwe short.
Ehe.
Tuchukue gari. Tuende kwa nyumba. Tuone kama bags ziko huko. Na mimi mbona niko nayo?
Oh. Uko na hiyo, ako na hiyo tracking number.
Aje mimi sijaiona.
Kabisa niko nayo mpaka
Tracking number iko wapi?
Mm?
nimetumiwa. Wewe unajua
Mm?
Ililipwa lini?
utaacha ufala, utaacha ufala kabisa.
Bag ilitumwa lini?
Wacha nikwambie utaacha ufala. Nimekuja turisiviane kwa amani.
Na kwanza hawa ni nani wako na makamera?
Sijakuja tena uanze kuniuliza maswali ya ujinga hapa.
Sasa tunaniacha na bag.
Ay, ay, ay.
Sasa unaenda
Hey, poa sana, habari ya miaka mingi.
Ah,
kwanza, mnaendelea aje?
Na bag.
Nimeendelea poa.
Habari ya masiku.
ah, ah, ah.
Si mbaya labda yako.
How was your flight?
Hmm?
Ilikuwa poa kabisa.
Eh, eh,
Ulichoka sana, ulikuwa na layover mingi?
Nimechoka nikikungoja hapa.
Wa?
mm?
Juu nilifika mapema.
Enyewe by the way.
Mm?
Nimetoka nikikungoja hapa.
Aiza, aiza, aiza. Lakini uko aje?
Niko poa kabisa.
Mm?
Habari ya huko kwenyu?
Huku ndio kwetu, lakini huko kuko sawa kabisa.
Mm. Karibu, karibu.
Asante sana.
Nimekumiss siku mingi. Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa, labda wewe.
Mm.
Hata mimi niko fiti.
Eh.
Eh, kwani bag zako zingine ziko wapi?
Yaani nilikuwa nimeinvite mzee wangu, nikamwambia nitafika mapema.
Mm. Mm.
Nimeshindwa mbona sijamuona na niliingia hapa mapema sana.
Uliingia mapema.
Oh.
Niliingia mapema sana.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy Genian BonVee. Welcome back again into my YouTube channel. This is my good fans, my good fans. Napenda sana kama BonVee. Kama uja subscribe, please remember to subscribe, to hit that button. Na hapa kando yangu ukiangalia niko na nani? Niko na mrembo. Mrembo ambaye ni mrembo ambaye tumekuwa tukifanya kazi na yeye na bado tena bado still tunaenda kufanya kazi na yeye. Siawasalimie tafadhali. Niko na Sara. Kuna baadhi ya my good fans ambao mjamjua. Anaitwa Sara, pia ako na channel inaitwa SJ TV. Si Sara wasalimie.
Okay, ni sawa. Hello guys, hello hello guys. Hope mko poa. Kila mtu ako poa hapa hivi kwa BonVee, na hope mkituona hivi huwa mna hope mambo mazuri. At least mna hope mnaenda kuona mzee, wale wenye wanamtaka. Mkishatuona lazima mzee ataapia. Mwenye anamtaka namba BonVee, hope nawawekea namba.
Yeah.
Subscribe, make sure umesubscribe BonVee TV na pale SJ TV make sure umesubscribe juu tunawapenda. Kawaida yangu mi napenda kuwa kiss. Sijui mbona. Wewe huwa kiss.
Na, lazima.
Okay.
So my good fans, our good fans, ukiona hivi tuko one of the biggest airport in Kenya. Yani tuko Jomo Kenyatta International Airport. Tuko na one of our biggest fan Sara.
Yeah.
Unakumbuka huyo fan?
Kabisa ametoka US.
Huyo fan alianza kutuwatch. Yeah, anatoka US.
Yeah, from US na okay.
Alianza kutuwatch tukiwa na 1000 subscribers manze. Huyo fan leo amesema, "Ai BonVee na Sara."
Tukiwa huko mission huko watu wa Western.
Watu wa Western. So akaniambia BonVee, hapana, nataka mkuje na Sara. Nyote nataka mkuje na Sara mnikujie airport.
Sijui ni kama upate kuna surprise ametuwekea.
Yeah, so unajua mtu akikuita ama mtu akiwaita usikatae wito.
Yeah.
Sasa tumefika hapa, tuko Jomo Kenyatta International Airport. Alikuwa amesema mazee, hii ndio masaa ya kufika. So sasa tunaweza enda tuone kama amefika.
Huku
Hebu tuende tukamchungulie tuone kama amefika. Hebu kuja tuone kama amefika.
anaweza kupata mabag, but kumbuka alituambianga mizigo zake alitangulisha.
Mizigo zake alikuwa ametangulia, alikatuambia tu atakuja na kabage ka ya
Yeah. Na nini tu, si ndio? Upate maybe ni kama ako tu hivyo peke yake juu
so ndio nilikuwa nataka at least tukamwangalia juu hapa ndio international.
alitumanisha hizo mzigo one month ago ama ilikuwa one week, I don't know, mi sijui, but ni ile tu alikuwa amesha tu update.
Yeah, one month ago ndio so ndio at least tukaone.
Unaona,
Ni vizuri tu sana tukiangalia.
mi niende sijui mwanamke mwenzangu ama nikuacha
Unaona, alikuwa amesema alikuwa amevaa aje?
hadi sikumbuki, but although alisema tu ako into I think something like dress.
Mbona nikajaribu kuangalia huko.
Kuna ile watu wa majuu wanakujanga kama wako na mambo mingi wanasalimiana.
Naona kuna watu wengine, naona kuna wale wengine huko wanasalimiana, sio yeye.
Oh, hizi mizigo ndio nikakumbuka, alisema yeye zake
Yeah. So sijui itakuwaje, sijui like tutafanya aje. Sana hapa aone tu.
Acha tutulie tumngoje. Mi lazima leo lazima nishike madola.
Hebu tuende huko hebu leo tukaende huko at least tukamuangalie Juu like atakuwa
Kwanza inaniwasha. Leo lazima mi niguze those dollars.
eh?
Mkono inaniwasha.
Mm.
Juu wewe hutaki?
Hebu lazima tutaguza. So sijui ni wapi.
I don't know itakuwa aje. Acha tufanye hivi, tuende tukae huko kwa bench tumngojee.
Tutakuwa huko ama itakuwa like atakuwa amekaa hapa kwa bench ama
Juu nini? Acha tukae. Akinini tu hivi.
eh?
Juu si alisema akinini hivi upate maybe ako lunch ama nini.
Eh, nsa.
Naelewa masaa saa hii. Unaona sasa sisi kitu tunafanya tukae kwa bench ama tusimame mahali tumngoje.
Sasa my good fans manze, nilisemanga kama ukifika tafadhali usimame mahali ambapo tutakuona, sababu hivi unaona tunasumbuka. Unajua ikiwa ni siku yako ya kwanza kuonana na mtu nayo inaweza kuwa ngumu kidogo na ni kazi ngumu ambayo mnatupea, so ni kumtafuta.
Hana usitoke.
So tunaenda kumtafuta, descriptions alitupea, but swali tunajiuliza, ama swali kama BonVee najiuliza, mbona usisimame mahali ambapo tunakuona?
Ama tu nini tumpigie simu.
Simu yake labda tukampigia.
Acha tutulie tumungoje. Mi kitu naweza kwambia wewe usikasirike. Acha tutulie tumungoje. Unaelewa kukaa for long upate kuna kitu maybe imechange.
Tunamtafuta like 10 minutes ama upate ndio ule amesimama huko, ndio ule amesimama huko.
No. Yeah. By the way, guy na venye 1V international na venye anakaa ako stranded.
Hebu tuende.
Na venye anakaa
Ama ni yeye?
Hey, Sarah!
Ay, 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 ay.
Ai, amara mingi.
Mm?
Ai, ai Sarah. We, uko smart mama.
Mambo, unaendeleaje?
Poa sana. Niko poa sana.
Aha.
Habari ya huku Kenya?
Mzuri sana.
Mnaendeleaje huku?
Tuko salama.
Ai, si nimewamiss.
Umeshinda ukisema utakuja, utakuja, utakuja.
Wai, aki nimewamiss.
Eh?
Nimewamiss.
Unajua tulikuwa
Umetumia.
Finally nimewapata.
tunafikiria
Eh.
Mlikuwa mnafikiriaje?
kuna mtu mwingine alikuwa pale na mizigo mingi.
Eh.
Tulikuwa tunafikiria ni zako, nikakumbuka alisema alishatumanishanga luggage zake.
Eh. Mm. Eh.
So venye nimeona hii nimeshtuka, but hii haina shida, upate kuna kitu ya maana sana hapa hivi.
So okay, my good fans, nafurahia sana nikiona mgeni akifika. Finally mgeni ndio hapa amefika. Atasema umetoka wapi? Waambie kwanza umetoka wapi.
Nimetoka US, nilikuwa nimeenda kibarua kidogo,
Mm. Yeah.
Oh.
kashughuli kuchapachapa kakazi kidogo, kutafutia familia na watoto kidogo.
Mm. Mm.
Wow.
Wow. My good fans, our good fans. Mbona sasa tunapata wageni ambao wanatoka US wengi? Mbona sasa hii eh?
Jeni, usiangushe nini yako.
Mbona sasa hii watu wengi wanatoka US? How is US? US iko aje?
US iko poa kabisa, ni kujipa.
Mhm.
Unajua US niseme ni nchi ingine smart sana.
Mhm.
As long as utoke Kenya kaa unajua chenye kimekupeleka huko.
Ni ukweli.
Eh.
By the way ni ukweli.
Lakini wanasema huko mko na pesa. Huko mko na pesa mingi sana.
Wacha kuchunguza akaunti za mwenzako wewe.
Pesa ziko, lakini inalingana na ujasiri wako na bidii yako.
Eh. Oh.
Ni ukweli. Kwenye kila kitu BonVee lazima bidii ikue.
Okay, no, before tujasahau anakuita nani?
Kabisa.
Before unisahau, naitwa Belstrida Onjala.
Mm. Bells. Hey, my good fans manze.
Belstrida Onjala.
Beli, Beli.
Hey, Beri, okay, sawa tuko na Beri hapa leo by the all the way from U.S.A amefika huku na nafurahia sana.
In short, Berry.
Sara ndio yule fan mwenye alikuwa anasema tumekujia.
Yes. Hadi ndo nashangaa lazima aki
Eh?
Aki nimewamiss.
for real. Hadi pia
Yaani
Umetumia.
sisi.
naonanga tu kwa mtandao.
Eh.
Natamani siku moja nikutane na nyinyi, finally nimewaona.
So finally umetuona.
Kabisa.
Okay, sawa sisi Sara tunaweza endelea kwenda. Okay, tunafurahia sana, tunafurahia by the way ukikuja huku na mkikuja kutuona.
Acha nimsaidie at least.
So tunafurahia sana na venye ulikuwa unasema BonVee kweli utafika, BonVee kweli utafika. Ndio hawa sisi hapa tumefika.
Nimefurahia sana kukuona.
Tuko kwa wingi.
Na nimefurahia sana kuwaona. Na kwanza mnakaa smart. Ai, mko smart kabisa.
Asante sana. Tunashukuru.
Hadi wewe.
Eh? Ni venye tu ulikuwa unatuambia yani hatuamini venye uko venye eh?
Alafu unajua
Mko smart.
Mm?
kitu sikukuwa naamini.
Eh.
Eti mizigo zangu nilishatumanisha kitambo.
Mm. Mm.
Sasa mimi nitakuja tu venye nitakuwa, mnipokee tu msijali.
Yaani
Kabisa.
Sasa sisi tukasema it is okay but haina shida.
Yaani ulikuwa unataka ufike hivi wale watu ambao ungetaka kuona ya kwanza ni BonVee na Sara.
Bonvi na Sara. Hao ndio nilikuwa nataka kuona wa kwanza.
Unasikia Sara? Yaani alikuwa ananiambia kila wakati nataka BonVee, nataka BonVee na Sara. So like ndio hawa sisi hapa na tunafurahia sana.
Aha. Aha.
Unajua mgeni akikuja nyumbani lazima ukafike mapema.
Kabisa.
Yeah.
Na sisi imekuwa ni challenge kubwa.
Sana.
Si ndio? Unajua kutafuta si rahisi.
Si rahisi. But pia mi kitu naweza mwambia BonVee, Beryl,
Mhm.
Aha.
tunakushukuru sana kwa ile support yenye at least kidogo tu hiyo unatupea na mzee, tukiwa na mzee Koko.
Ah.
Yeah, sana.
Mm. So ile mlikuwa unasema mzee Koko naona anafanya kazi mzuri ni.
Sana. Mungu akubariki. Lazima unatamani kumuona.
Hmm? Mm.
Kabisa.
Mm.
Yani nilikuwa nawaona tu YouTube, nawaona yani kazi mlikuwa mnafanya, mnafanya kazi mzuri.
Yeah.
Yani nasema I wish nirudi Kenya leo.
Eh.
Yani nitarudi Kenya lini niende niwaone?
Mm.
Finally nimerudi na nimefurahia kazi huo mnafanya, ndio maana nimesema hao tu ndio watakuja kunireceive.
Na. Mm. Mhm. Mm. Na umekaa US for how long? Umekuwa miaka ngapi pale US?
Nimekaa huko miaka 5.
Miaka 5. Na hiyo miaka yote miaka 5.
Oh, wow. Ah, ulikuwa una survive aje? Ulikuwa uko na mwanaume ama?
Na uli
Ai, maneno ya wanaume, nikitoka Kenya nilijua nimeacha mwanaume Kenya
Mhm.
Oh.
nikienda na watoto.
Hebu tusonge na huko mbele kidogo.
Oh. Oh.
Mhm.
Nikitoka Kenya nilitoka Kenya nikijua nimeenda kutafutia watoto na nilikuwa nimemwacha watoto wangu na mwanaume.
Mm.
Oh, wow.
Sasa nikienda huko nilienda nikijua nimeenda kujituma kutafutia familia,
Mm. Na ulimwacha na mtoto ama watoto?
watoto.
Amesema watoto.
Oh, unajua akili zangu ziko mbali like niko na wasiwasi, naona watu wametuangalia wengi kwanza wenye
Nilimwacha na watoto.
Haina shida hadi wale wazungu.
wametulike jamani. Wazungu pale wanatucheki cheki,
Hao.
Yeah.
wamesubaa, wametulia. So tusonge hapa kidogo. Cameraman unaweza tuambia mahali ambapo kuna light mzuri. Kuna wale mabadhi ya fani ambao wanatuwatch kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Congo.
Kongo.
Tungekuwa tunajua Kikongo tungeongeleza Kikongo kidogo.
Kabisa.
Pale Burundi, Mombasa, Kenya, Waganda.
Waganda. Waganda wanasemanga Mugamba. Yeah.
So kuna baadhi ya wale ma good fans wanatuwatch kutoka USA, Germany, kama our biggest fan hapa amefika leo from US, Germany.
From US,
Tuna big up sana wale mnasema kazi ambayo mzee Koka anafanya ni mzuri.
UK, Canada.
So tuko hapa Sarana mgeni. Umeona mgeni amefika, mwenye alikuwa anatuambia Beryl. Unajua jina yake hata kama ni ngumu kidogo, but utaniruhusu tu niongee Beryl.
No, Beryl.
Beryl.
5 letters.
Oh. Unajua ulimi wangu inakuanga kuwa mzito kidogo.
Hapana, unaongea.
Beryl. Na venye nimeifupisha.
Umeifupisha.
Beryl, yeah.
So sasa hapa leo umekuja, umesema ulikuwa tukukujia hapa airport na Mungu ni mwema umefika salama hata kama tumekutafuta like 5 minutes. So itakuwaje? Ulikuwa kuna mtu mwingine alikuwa anakukujia hapa ama ni sisi tu wenyewe ulikuwa umeinvite hapa?
Yaani nilikuwa nimeinvite mzee wangu, nikamwambia nitafika mapema.
Mm, mm.
Nimeshindwa mbona sijamuona na niliingia hapa mapema sana.
Uliingia mapema.
Oh.
Niliingia mapema sana.
Ndio maana ulikuwa umesimama pale ukiwa stranded.
Kabisa.
Mi I thought ulikuwa unatungoja sisi.
Hapana.
Mm.
Nilikuwa ni nyinyi ndo guest wangu wakubwa wenye nilikuwa nimengoja, lakini pia nilikuwa nimengoja mzee wangu.
Oh.
Juu ni yeye nilikuwa nimeinvite akuja ni.
Oh, yani kumaanisha sisi ndio tulikuwa, kumaanisha yani ilikuwa
Ah, basi kama hajakuja sisi twende. Mimi natamani sana ulituletea nini? Juu hizo mizigo zenye zilitangulia kukuja BonVee, remember, inaweza kuwa zilikuwa mizigo kubwa sana.
huh? Mm. Yani kumaanisha uko much more excited sana.
Kabisa.
Mm. Okay.
Juu ni yeye na nimeshindwa ako wapi.
Mm. Ako wapi?
Kabisa.
So wacha tu tumngojee. Unajua hapo pia sisi like tumekutafuta like 5 minutes.
Lakini sasa unajua umeambia mtu nitakuwa mahali fulani, si hata angeuliza kwani mtu wangu ameniambia kwa mahali fulani, sina simuoni, naweza mpata aje?
Mm, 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 mm. Yeah.
Ah, acha tu tuende tutafute bench tukae tumungoje, ama kama sivyo sisi tubebe vitu twende.
Okay, hapana, like wacha tu tungojee tuone, ama tuende tukasimame, ama hapa kuko sawa.
Tumwachanishe ama? Tusimame hapa.
Hapa tu kuko sawa.
Kitu tunafanya sisi tuende.
Mm,
Ama lazima amuone amemiss.
mm.
Sana.
Okay, ni
Unajua ah?
Hizo miaka zote.
sawa, wapenda nao.
Eh?
Mambo na wapenda nao.
Hizo miaka zote.
Hizo miaka zote.
Hata ndio huyu.
Eh?
Guy.
Hata ndio huyu.
Sasa mnaniacha na bag.
Ay, ay, ay.
Hey, poa sana, habari ya miaka mingi.
Ah,
Poa sana, unaendelea aje?
Mnaniacha na bag.
Nimeendelea poa.
Habari ya masiku.
ah, ah, ah.
Si mbaya labda yako.
How was your flight?
Hmm?
Nilikuwa poa kabisa.
Umechoka sana. Ulikuwa na layover mingi?
Nimechoka nikikungoja hapa.
Wa?
Hmm?
Juu nilifika mapema.
Enyewe by the way.
Hmm?
Nimetoka nikikungoja hapa.
Aiza, aiza, aiza. Lakini uko aje?
Niko poa kabisa.
Mm,
Habari ya huko kwenyu?
Huku ndio kwetu, lakini huko kuko sawa kabisa.
Mm. Karibu, karibu.
Asante sana.
Nimekumiss siku mingi. Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa, labda wewe.
mm.
Hata mimi niko fiti.
Eh.
Eh, kwani bag zako zingine ziko wapi?
Si bag nilitumanisha bag.
Gani ulitumia nani?
Ni wewe nilitumia.
Mimi?
Na receive, wakanitumia message umereceive. Kwani bag gani unaulizia?
Mimi nilitumia bag.
Kwani Ukitumiwa message waonyesha umereceive kitu na ni wewe nilituma details zako, ni nani mwingine alireceive kasi
Saa hizi tu
Oh, ulituma
wewe?
umefika.
details zake apokee hiyo bag.
Kabisa apokee. Saizi ananiuliza ni nini nimekuja nayo, anamaanisha nini?
Mimi kwanza wane
Ai.
bag zilitumwa lini?
Ah, Bonvee.
Hmm?
Bag zilitumwa lini?
Kama wiki moja na mimi nikakuna wiki moja imeisha.
Eh, si nilikwambia like one week
Mimi sina nini simu.
Mm.
alituambia.
Oh.
Na mimi mbona niko nayo?
Uko na hiyo, ako na hiyo tracking number.
Aje mimi sijaiona.
Kabisa, niko nayo mpaka
Tracking number iko wapi?
Hmm?
nimetumiwa. Wewe unajua
Hmm?
Ililipwa lini?
utaacha ufala, utaacha ufala kabisa.
Bag ilitumwa lini?
Wacha nikwambie utaacha ufala. Nimekuja turisiviane kwa amani.
Na kwanza hawa ni nani wako na makamera?
Sijakuja tena uanze kuniuliza maswali ya ujinga hapa.
Hmm?
Ungeanza kuniuliza hivyo, si kuanza kuniuliza.
Hawa huyu ni nani?
Hmm?
Huyu ni Bonvee.
Eh,
Ni rafiki yangu, huwa tunamuona yuni, huwa naona contents zake, ni mtu anajenga wa Kenya. Na huyu ni Sara mwenye ni
eh.
Wakenya na watu wote in jumla dunia mzima.
kabisa.
Hmm?
Sasa mimi naingilia aje hapo?
Wa?
Sasa unajua umeuliza, ndo maana nimekuambia.
Sasa bag kwanza tu
Tungeanzania hapa tumalizane mimi na wewe maneno ya bag, tujue kwanza bag zilikuja, ulipeleka wapi, ndo anze kuniuliza hawa.
ulituma na kampani gani? Juu mimi hakuna kampuni ilinipigia.
Hiyo maswali sitaki kujua because nikituma hata nilikutumia message nikakuonyesha utarisu na nikatumiwa
Mimi
Sibaka jina yake iko hapa, sibaka jina yako iko.
message kabisa kabisa, na nikaonyesha kabisa venye ulireceive.
jina yangu
Mbona saa hizi unajikana
Ona bro, unaitwa nani kwani?
ai,
Unaitwa nani?
mimi naitwa Moses.
Oh, ni Moses. Moses wa Biblia.
Waliconfirm, uliconfirm ukapata jina zilikuja Moses.
Eh,
kabisa? Na kwanza kwani hizi jina Moses zinalaana ama shida ni nini? Ona kwanza venye amekuja kama mwenye amenyeshewa, kama anakaa kama kwenye amenyeshewa na mvua.
Umekuja kunishautia saa hizi kwa airport.
Sio kushautia, utakuja aje kunireceive unakaa kama mwenye umenyeshewa na mvua.
Saa hizi unatakuja kunishautia ni nini?
Wewe, mi sipendi kubebwa ujinga.
Nani amekubeba ujinga?
Sipendi kubebwa ujinga. Utaniambia mali ulipeleka vitu zangu wewe.
Bag ulitumana lini?
Nilitumana one week ago. Ndo nimekuja leo.
Mimi mbona sina?
Hauna, unajua kwenye ulipeleka, si eti hauna.
Wewe umekuja na hawa watu wako ndio kuja unishautie mimi, si ndio?
We, watu wangu wa gani?
Hmm?
Watu wangu wa gani?
Mimi nimemjulia wapi?
Watu wangu wa gani?
Si mimi namuona wewe umekuja na makamera.
Watu wangu wa gani?
Hmm?
Makamera ndo kusema nini?
Hapana,
Hawa nimekuja nao
Umekuja na kamera ndio nishautie.
Hmm?
ikuwe surprise kwa sio kukushautia.
Umekuja unishautie. Unanishautia
Bro, hadi si
Sio
na watu wa surprise.
inafaa uchukue bag.
kukushautia.
Usi inafaa uchukue bag za bibi yako.
Nichukue bag, si amekuja na bag moja. Si mimi nilikuwa na expect na miaka 5 anakuja na bag moja.
Na zenye ulichukua zikuwa bag.
Gani?
Zenye ulichukua zikuwa bag.
Wewe uliniona mimi nimeletewa bag yote.
Sikia, sikia.
Hmm?
Kukat maneno ikuwe short.
Ehe.
Tuchukue gari. Tuende kwa nyumba. Tuone kama bags ziko huko.
Kwa nyumba.
Kabisa.
Sawa, twende tuone basi. Wewe unadhani saa hizi unanishautia wewe beba bag yako. Bag moja after 5 years.
Si wewe ndio inafaa ubebe. Sasa yeye atabeba aje?
Kwani unakaa aje wewe?
After 5 years unakuja na bag moja alafu unakuja kuniambia ati nilikuja
Yenye ulikuwa unakula before nirudi haikuwa ni ya maana.
aje.
Nimekuspoil. Kuvaa ni mimi, kukula ni mimi, kila kitu ni mimi.
Ingekuwa kuvaa ni wewe vile unasema.
Saa hizi unasema hapa ati bagi ndogo, bagi ndogo ndio kusema nini?
Ningekuwa nimepiga hivi vimekaa aje?
Hmm?
Bag inakaa kama
Kwanza ona venye unakaa, nilituma mzigo na hata wewe mwenyewe huwezi kaa vaa vizuri, hata nguo ya maana huwezi, pesa yenye huwa natuma hata huwezi nunua nguo ya maana kuvaa.
ulinitumia iko wapi? Ingekuwa nimevaa.
Wewe unakaa aje wewe?
Na sasa watoto ndo
Hata
Sasa
wana
kujitengeneza. Sasa wewe mwenyewe ukikaa hivi na watoto wanakaa aje?
unanishautia saa hii. Mimi ndo unashautia.
Hmm?
Ah, wewe tutaonana wewe.
Hapana, mtu si hapana, check, usijaribu kuenda.
Ah, Mose, hebu
Hapana. Sasa mimi nashautiwa
Mose, eh?
ongojea, beba bag ya bibi yako.
shautio kwa nini?
Eh?
Kwa nini nabeba bag na amekuja saa hizi anaanza kunishautia shautia hapa?
Sio kumshautia.
Si unashauti ukisema vile
Imagine Sara huyu mtu.
Mm?
Pesa zangu ni yeye anakula.
umeniwekea pesa.
Mm.
Gani?
Kila kitu ni yeye. Vitu
Alikuwa job.
Hakuna pesa ameweka.
nikitoka hii Kenya kuwa na job.
Angekuwa na pesa mimi
Mm.
Ni yeye, ni mimi nilikuwa namlisha namfanyia kila kitu, alafu saa hizi anakuja hapa kunifanyia.
ningekuwa niko hivi. Ningekuwa nimepiga luku zaidi.
Eh?
Luku gani unapiga ndio kuja kunireceive ukikaa hivi?
Si ungekuwa umetuma pesa ningekuwa na kakitu, ningekuwa nimevaa vizuri.
Pesa yenye nakutumiaga kwani ni matawi si pesa?
Gani? Iko wapi?
Yenye nakutumiaga si pesa ni matawi ama ni takataka zenye watu wanaokotanga huko nje.
Iko wapi? Iko wapi?
Hmm?
We.
Iko wapi?
Hapana.
We.
Unajua
Ubebe Mose, si uchukue
We.
ah, wewe
Mm-mm.
mzigo zenu. Si wacha
We.
Mm.
ah, mimi
abebe bag ya
Hapana.
sibebi hizo vitu.
bwana bibi yake.
Eh?
Acha hata niitishe Uber niende huko.
Eh?
Ni nini?
Hapana.
Utaitisha Uber kama ushaniambia umepeleka wapi vitu
Umefanya aje?
Hapana,
Vitu zako nani
nilikutumia.
usitake kuanza kuleta
ame?
Ah ah.
drama.
Hapana, unajua yako
Huyu ananishautia.
Bonvee yenye nimepitia huko
Bonvee ananishautia
Mm.
ndio nipate hiyo pesa, mi mwenyewe ndio najua.
kwa airport. Anashinda amenishautia kwa airport.
Sio kukushautia airport,
Eh?
Mimi ukuje kwa airport ukuje unishautie.
nakwambia ukweli. Mi mwenyewe ndio najua yenye nimepitia.
Hebu angalia watu vile anatuangalia ni kama ni drama.
Kuna maneno ya watu usiingize hapa, ni mimi na wewe hapa.
Mm? Eh?
Maneno ya watu usiingize hapa.
Pesa zileko lini?
Mm?
Ah, kuna kitu kaa hiyo.
Bonvee, sasa tutafanyaje?
Hapana. Sasa kama mzigo ulisema hiyo message iko hapa.
Nafaa kufanyia nini?
Hebu nionyeshe hiyo message.
Hebu tuone.
Hebu nifungulie.
Sasa uniachilie basi. Wache kunishika hivyo.
Hakuna kukuachilia hapa.
Hmm?
Niachilie.
Venye amesema anaenda haendi, hakuna mahali anaenda. Kuna hii tracking number. Hebu iko kwa messages.
Bonvee. Mm.
Iko kwa messages.
Hebu tuone.
Walituma through WhatsApp? Yeah, exactly.
Yeah, ndio hii. Ndio hii, si ndio hii?
Moses Omanyi.
Moses.
Ai,
So ndio hii tracking number ndio hii.
hiyo sijaiona mimi.
Huyo sio wewe?
Ah ah.
Eh?
Hiyo ni kama ilitumwa, mimi sijaziona.
Kwani kuna Mose wangapi wenye najua?
Si unaona?
Mimi sijui kama unajua wengine.
Ama nikienda niliacha Mose wangapi?
Mimi sijui ulitumia nani.
Wa?
Eh?
Huku mbona huku mwambia kuje basi na watoto hata?
Ningekuwa nayo.
Na kwanza watoto wangu umewachia nani?
Si wako kwa nyumba utaanza.
Wako kwa nyumba na nani?
Shika hivi basi.
Si kuna caretaker mwenye ako kwa nyumba, mwenye uchunga nyumba.
Caretaker.
Kiateka.
Hapana, si house girl.
Ati kuna nani?
Wa?
Huh?
Si kuna house girl mwenye uchunga watoto.
Sasa kumaanisha pesa zangu ulikuwa unakula na wewe house girl wako.
Hebu wewe acha
Hmm?
Ulimwambia ajiri house girl
kunishautia.
Eh?
ama
Nikitoka Kenya aliniambia mwenyewe atalinda watoto.
Sasa mimi ndashinda nimefua kila saa.
Hakuniambia kama ataajiri house girl.
Ndashinda nimepika kila saa. Sasa hii nilikuwa niwaache na nani?
Na nikitoka si uliniambia wewe mwenyewe unajua venye utadili na watoto wako.
Na si nilikuwa na deal nao, si hivyo ndo nawaangalia. Sasa si kila saa nashinda nikiwapikia.
Bonvie?
Hmm?
Sasa sikia.
Si saa ingine hata mimi nataka kwenda kuhustle.
Hmm?
Sikia, sitaki maneno mingi. Kitu nataka uniambie ni mizigo yenye nilituma. Juu mimi ndo najua ni nini ilikuwa ndani ya hiyo bag. Mimi ndo najua juu mimi mwenyewe ndo nilituma.
Wewe itabidi uende huko kwa airport uulize tracking number
Nataka kujua.
Zilikuwa bag ngapi?
yako.
Imagine bagi mbili kubwa.
Oh, bagi
Hebu
Oh, guy.
mbili kubwa.
hizo bag utarudi tu kwa hiyo yenye hiyo ni tango nini hiyo ya kutuma carrier services.
Hao watu si wajinga waniambie usha receive mzigo, ashani wanitumie message usha receive
Hiyo courier services utawaambia
Tena arudi
message.
wakutumie, itabidi tu amewaambia juu sasa mimi nitafanya aje na mimi sikupatana na bag yoyote.
huko.
Aya, aya, sasa itakuwaje walai?
Itabidi amerudi huko ndani ya airport aulize watu wenye walikuwa wanazungusha hizo vitu ziko
Hmm?
Bonvee, nikikuja hapa nilidhani nitareceiviwa kwa amani, nikuwe na furaha, niende kwa nyumba na furaha, lakini yenye napata hapa nyingine tofauti.
wapi. Ah,
Hmm?
Yaani unatoka kwenda kutafutia mwanaume na watoto, lakini ukirudi unapatana na ingine yenye hakuna.
mimi wefanyaje? Mimi nishachoka na kupigiwa kelele. Wewe Bon V,
Eh?
Hii ni maisha gani hii?
wewe mtakuja na yeye.
Wacha ngoja kwanza. Mose.
Hapana, Mose.
Hii ni maisha gani hii kusema ukweli?
Eh?
Mose.
Hapana, cheki, mbona naenda?
Nishachoka.
Eh? Cheki,
Nishachoka mimi.
Unatanisha aje mwenzako?
umechoka?
Nimeshachoka, nyinyi mtakuja na yeye, wacha ni.
Hapa.
Ashatoka, lakini akikula pesa hakuwa anachoka.
Eh?
Akikula pesa ilikuwa tamu, hakuwa anachoka. Sasa yeye ashachoka
Mbona nafanya hivyo? Ah, mbona unajua hiyo kitu nani Beryl, hiyo kitu nanishangaza sana. Na mbona huyu jamaa anafanya vitu hivyo walai? Hmm?
Tutafanya jadi tufike huko kwa nyumba yake.
So unajua lazima si uzuri umekuwa ukimlipia nyumba.
kabisa.
Eh?
Kila kitu nilikuwa nafanya.
Kila kitu wewe ndio ulikuwa unafanya. Hebu tujaribu tuende tuangalie. Ama niaje director wangu? Na tuende at least tuende tukaone. My good fans manze. Usijali Beryl. Hii hata ni kidogo leo hapa kuja kwa
Hey, ilikuwa ujitume kwenda kutafutia familia na mwanaume anakula pesa, anaharibu pesa yako.
eh? Hmm?
Sasa kama kunireceive anakuja hivi na hata kuna kitu amefanya huko nyumbani.
Hebu tuende tukaangalie.
Wa?
Eh?
Usimjaji kwanza mapema juu.
Imagine unaonanga tu mtu venye amekuja, appearance ya mtu linaonyeshanga huyu mtu amefanya maendeleo ama hajafanya.
By the way, ni kweli.
Hebu tuende tukaangalie.
Wa?
We. So our good fans manze, wacha tuende tukaangalie. Tunasema shukrani tukianza na tukimalizia. Goodbye.
Subscribe.